Hii ni K News habari.
Machinga tuliwachagua wapinzani tukiamini ndio wakombozi wetu, lakini ukweli usiopingika, hakuna walichofanya. Iringa Msigwa kaongoza miaka 10 na halmashauri na madiwani tumemupa, lakini alishindwa kutatua tatizo la machinga. Mbeya hapa kuna rafiki yangu, kaka yangu Sugu alikuwepo hapa, mbunge, ameshindwa kutatua tatizo la machinga. Ukienda Mwanza na mikoa mingine yote ambayo sisi machinga tunawapitisha wabunge wa upinzani na kuwapa halmashauri, walishindwa kutatua matatizo ya machinga. Tumewapa madaraka, tumewapa vyeo, badala ya kutatua matatizo yetu wanaendelea kutufundisha tuendelee kuilalamikia serikali. Na kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nchi hii watu ambao wanalalamika sana, wanalalamika taasisi mbalimbali, eti ndio wanaonekana wana akili kuliko watu ambao wanatoa matatizo yao wenyewe. Hatuwezi kuwa na taifa la vijana wa kulalamika, kila kitu kulalamika, kila kitu kulalamika. Mheshimiwa Rais ameruhusu demokrasia. Yes, demokrasia amesema anajenga uchumi. Ameruhusu demokrasia kwamba hivi vyama pinzani vipi tunasaidia mawazo, vipi hoja, mnataka katiba mpya, njoo haya tuzungumze habari ya katiba mpya. Mnaenda wanazungumza kule, wanapiga posho, wanaondoka, wakirudi huku hawaleti mrejesho. Si mnataka katiba mpya? Si mnataka katiba, njooni haya tuunde baraza la kutengeneza katiba mpya mnayoidai hiyo. Bado mbona zinakuwa nyingi, mnaanza kusema hii katiba sijui tume sijui nini, mnataka nini? Sasa Mheshimiwa Rais hapa ndo amekuja kutumaliza, ndio maana wengine tunakimbilia CCM. Tumezoea siasa za huruma. Tukitangaza maandamano tunataka tusikie kamanda Zeche akamatwa, kamanda sijui Sugu azuiliwe maandamano, RPC apiga marufuku maandamano. Sasa Mheshimiwa Rais naona alikuwa amekaa sehemu akakumbuka ulimbo wa CCM, wacheni waandamane. Mmesahau pale ujinga wao. Sasa na mimi wakati nasikiliza sasa, rais ametoa wigo mpana, unaweza kumfikia. Mbona anaenda Ikulu kama kwake, unapeleka barabarani watu wa nini? Ukitaka sijui nini, njoo tuongee, unapeleka watu barabarani watu wa nini? Leo hii machinga sisi tunarubuniwa. Mheshimiwa Rais ametuthaminisha, ametupa heshima. Tulikuwa barabarani tunahangaika nchi nzima. Mimi kwa nafasi yangu kama kiongozi na msemaji wa machinga Tanzania, tumeona masoko, tulikuwa barabarani, leo tuko kwenye masoko. Na ameenda mbali zaidi, akafahamu kwamba hawa machinga wana uongozi wao, wana chama chao. Tukiwa Dodoma, rais alitupigia simu. Uliwahi kusikia rais anapiga simu? Alitupigia simu kwenye mkutano mkuu, tukamwomba Mheshimiwa Rais, tunashukuru Mheshimiwa Rais umetuheshimisha, lakini tuna changamoto ya ofisi. Amejenga ofisi za machinga nchi nzima, nchi nzima. Sasa tuko masokoni, makamanda anakuja mbele kwa watu, washikaji, twende tukaandamane. Yaani mimi nishindwa kupiga mshiko nije kuandamana. Alafu kuna kitu kingine mimi niseme hapa, vijana wenzangu, tunatengenezewa fikra za kimaskini, fikra za kiujinga. Tunaambiwa tuikomboe nchi. Tunakomboa nchi kwenye nini? Tuliwatesti, tuliwaonja, tukawapa ubunge na udiwani. Twende kwenye halmashauri ambazo zimeongozwa na Chadema, mmefanya nini? Tuliwapa ili tuwape dola. Leo Iringa, niseme wazi, nitakuwa mnafiki. Iringa halmashauri inaongozwa na CCM, machinga wako mna ndege pale wanapiga mzigo, wanapiga mzigo. Lakini wao kazi yao kuingiza chokochoko kwa viongozi wa machinga, kwa watu masokoni, ili kutuvuruga kwenye masoko yasilete matokeo. Kwa hiyo niseme vile, ndugu zangu, tuache kutumika, vijana wenzangu. Njoo CCM, njoo CCM. Kama kuna chama kinawawazia Watanzania mema ni CCM. Yaani CCM ili iendelee kutawala Ili iendelee kutawala inategemea neema kwa wananchi. Mnapopata neema inaendelea kutawala. Kwa hiyo wanaombea neema ili na wao waendelee kutawala. Lakini Chadema ili iwe karibu na Ikulu inategemea matatizo. Yaani inaombea matatizo ili nione CCM haifai ili waingie madarakani. Kwa hiyo wanaombea mabaya, wanaombea njaa ili waweze kuchukua dola. Tunaweza kuchukia ufisadi tukiwa ndani ya CCM. Tunaweza kuleta mabadiliko tunayotaka kwenye vichwa vyetu tukiwa ndani ya CCM. Ni afadhali tupigane tukiwa ndani kuikomboa hiyo huo ukombozi mnaotaka kuliko mkiwa nje. Kwa hiyo vijana mnapotezewa muda kwenye maandamano, wenzenu huko masokoni wanapiga mshiko, baada ya miaka 5 mtajikuta mmekuwa maskini. Na nilizia kitu ndogo kiongozi, namalizia. Kama mmefanya siasa kwa muda mrefu, uangalieni vijana wa Chadema, wao hawafundishwi kutafuta pesa, wanafundishwa kulalamika. Lakini vijana wa CCM wanafundishwa kutumia fursa za serikali, kwa sababu fursa za serikali ni vyama vyote, yaani pesa za halmashauri ni za Chadema, ni za CCM. Lakini huwezi kumkuta mmoja na hamasisha vijana akachukue pesa za halmashauri, kwa sababu anajua mkichukua pesa za halmashauri mtajipata, mkijipata hamtaona umuhimu wa kuvaa kombati za Chadema.
Hii ni K News habari.